Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kikosi cha Yanga jana kimefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya African Lyon katika mchezo wa kirafiki uliochezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Bao la Yanga lilifungwa na kiungo mshambuliaji na mzungumzia Pius Buswita dakika 42 kipindi cha kwanza, akimalizia pasi ya Yohana Mkomola kwa guu lake la kulia. Baada ya matokeo hayo, msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo inaonyesha matokeo ya kipindi cha kwanza Yanga dhidi ya African Lyon dakika ya 26 na sekunde ya 24 ikionyesha matokeo 0-0. Akaandika kapsheni hii: hivi nilichokiandika jana kinahitaji elimu ya kiwango gani kujua ujuha wa uzumbukuku? Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Global TV Online, kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara, jana kuna posti ambayo aliiposti na posti yenyewe ni hii hapa. Ameposti picha ya mashabiki wa Yanga wakionyesha kama kuna mgogoro fulani hivi wanagombana. Akaandika hivi: akili zangu zikiwa angani na zijua mwenyewe, ninahisi kuna klabu moja ipo humu humu duniani, mashabiki wake hufanana tabia, hasa katika jambo linalohusu klabu yao. Awe profesa au mvuvi, awe katibu au DC, awe shehe au mchungaji, awe tajiri au maskini, awe kuli au rubani, awe mnywagongo au Hennessy, wote maarifa yao kwenye jambo la klabu yao wanafanana uelewa. Please, caption yangu haina mahusiano na hiyo video niliyoipata. Mgogoro huo ambao ulikuwa ukiwaonyesha mashabiki wa Yanga, baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga ambako walikusanyika katika makao makuu ya klabu hiyo na kuanza kufanya fujo wakipinga kufanyika kwa uchaguzi wa kujaza nafasi za viongozi waliojiuzuru. Hatua hiyo ilikuja mara baada ya baadhi ya viongozi wa Yanga kukubali kufanyika kwa uchaguzi huo ambao umepangwa kuwa tarehe 1 mwezi Januari 2019. Moja ya viongozi ambaye amefanyiwa fujo ikiwa ni pamoja na kukoswakoswa na ngumi ni mjumbe wa kamati ya utendaji Langalanga ambaye hivi karibuni aliteuliwa kuwa kaimu mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Wanachama hao walisema kuwa hawataki kusikia swala la uchaguzi, wakieleza bado wanamtambua Yusuph Manji kuwa ni mwenyekiti wa klabu. Wakati huo huo, kikao cha kamati ya utendaji wa baraza la wadhamini kilikuwa kinaendelea katika makao makuu ya klabu hiyo. Ndiyo sababu iliyosababisha msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara akaposti video hii na kuandika kapsheni hiyo hapo ambayo nimekusomea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hayo ndo maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara ambayo aliyaposti jana, lakini stori kubwa ni hii hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram alichokiposti baada ya matokeo ya Yanga dhidi ya African Lyon katika mchezo wa kirafiki. Naendelea, very simple and I say kuwajua Malebo ni rahisi zaidi kuwatambua Chavichavi kuliko kuwajua mapacha wa Kichina. Okey, huku nilipo ni Jumapili na sasa hivi ni usiku wa manane,najua huko ni Jumatatu na sasa hivi ni Alfajiri. Jumapili njema kwa hisani ya Omba Omba Rangers. Hayo ndo maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara baada ya matokeo ya Yanga dhidi ya African Lyon jana katika mchezo wa kirafiki. Na hiyo posti yake ameposti kama lisali moja hivi iliyopita Haji Manara. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Asante na nikutakie wakati mwema.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe. Kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.